Nilijua umeniita hapa unipe stori za mahaba na utamu ambao nilishawahi kukupa, kumbe unaongea ujinga. Mariam, sahau stori za utamu na mahaba kutoka kwangu na uyaweke haya nilokwambia akilini. Kwenda huko. Yaani ningejua toka mwanzo kwamba haya ndio maneno uliopanga kuja kunambia hapa, yaani nisingekusogelea. Sawa, potelea mbali, ila mie najua ujumbe umefika. Kwa heri mjinga wewe. Sawa, ila si kwa ubaya. Bebi, tuingie chumbani basi. Mbona umesimama hapa sebleni ghafla? Sikiliza Jafari, mimi sijaja hapa kwako kwa ajili ya kufanya starehe yoyote ile na wewe, ila kuna jambo la msingi na la muhimu nataka kukwambia. Ah, sasa Mwantumu, kwa nini hukunambia pale pale sokoni? Hapana, mazingira hayakuwa rafiki kwa mimi kukuelekeza na ukanielewa. Okay, sawa, niambie unachotaka kunambia. Jafari, najua upo bored na hukutegemea kama itakuwa hivi, lakini cha msingi hapa ambacho nataka kukwambia ni kwamba sitaki tena kuwa na mahusiano na wewe, na tayari mimi na mme wangu tushakubaliana kwamba tunaacha michepuko. Sitaki tena matatizo, maana yale yaliyonitokea kipindi kile nilipelekwa hadi mahakamani mimi kupewa talaka kwa ajili yako. Sitaki tena yajirudie. Mwantumu, sikuelewi ujue. Kwa hiyo Mwantumu, unamaanisha kwamba hunitaki tena, si ndio? Kwani mume wako anajua kwamba wewe una mahusiano na mimi? Haijalishi Jafari, nataka kuwa mwaminifu kwenye ndoa yangu sasa. Hapana Mwantumu, usinifanyie hivyo please. No, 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 habari ndio hiyo Jafari, kwa heri. Da, leo sina bahati. We Mwantumu, siamini kama umerudi mapema hivi nyumbani. Yaani ama kweli umebadilika. Dada, unajua mimi sitaki hata kupoteza dakika mbili mtaani. Sitaki kabisa kupoteza. Ni bora tu nirudi nyumbani mapema nikajipumzikie mie. Ehe, na wewe unaenda wapi? Kumekucha. Mimi ndo kabisa mwenzako, sina hata hamu ya kuchiti. Naenda tu hapo kwa shoga yangu anaitwa Mariamu. Naenda kumuona tu, nitarudi sasa hivi. Aya, sawa dada, take care. Sawa Mwantumu, nikukute hapo nyumbani basi usije ukatoka. Nitoke niende wapi dada? Ah, Mwahija, za siku nyingi. Safi jamani, Moses, umenenepa. Inaonekana Mariamu anakupa vitu vizuri wewe. Hapana bwana, kuridhika tu na maisha, si unajua. Vipi Mwahija, umemisi penzi langu tamtam nini tutoke? We Moses, we hujalizika na ile fumanizi. Vipi kwanza Mariamu yupo? No, no, hayupo, alitoka hapa asubuhi. Tuingie basi ndani Mwahija. We Moses, mume wa mtu wewe mwenzako naogopa. Sikiliza we Moses, kuna jambo la msingi hapa nimekuja kukuambia. Jambo gani tena Mwahija? Moses, mimi Mwahija sasa hivi nimebadilika. Mwahija wa kipindi kile sio wa sasa. Kwa hiyo chonde chonde, nilikuwa nakuomba kwanza unisamehe yale yote ambayo nimekufanyia kipindi cha nyuma. Nataka nianze maisha yangu mapya saizi na mume wangu, sitaki kuchiti. Kwa hiyo nataka nikuombe tu kitu kimoja, kwamba sitaki tena unisogelee karibu, wala uanze kunitongoza, wala kujisogeza sogeza karibu ya mimi. Sitaki kuiharibu tena ndoa yangu. He, Mwahija, what are you talking? Hivi unajua unachokiongea au yanakutoka tu mdomoni? Najua ni ngumu sana wewe kuamini, lakini habari ndio hiyo niliyokupa. Sitaki tena michepuko, sitaki tena unisogelee, wala sitaki tena ujisogeze sogeze mbele yangu. Usinishobokee, sitaki. Mimi naipenda sana ndoa yangu, nampenda sana mume wangu Mpemba. Yaani wewe Mwahija malaya wa mtaa, kahaba, mwizi wa wanaume wenzako. Ah, unajua mimi sikuamini wewe, ila hamna shida, ngoja tu nikuamini. Na kitu kingine, naomba heshima itawale. Hayo maneno malaya, kahaba, sitaki kuyasikia tena. Nikija kukusikia tena unaniita hivyo, tunagombana. Sitaki. Kwa heri. Ama kweli dunia inaisha sasa. Moses, niokoke na mimi. Mdogo wangu, ujitahidi kusoma. Unaona maisha ya ndoa yalivyokuwa magumu. Usikimbilie kuolewa ndugu yangu, utakuwa umeyakanyaga. We dada, acha tu, mimi naona mnavyohangaika mara huku mara kule, eh. Yaani ndio hivyo mdogo wangu, ukikurupuka utajuta kuzaliwa. Yaani nakwambia huo uzuri wote utaisha, utazeeka mapema, utakuwa bibi wewe. Jamani dada, sasa unaniogopesha, mbona wewe hujazeeka? Sasa we nipinge tu, ila hiyo ndo hali halisi ya maisha ya ndoa.
Sasa sikiliza, ukirudi nyumbani usiende kumwambia huu mama huu utopolo, maana nimefanya mambo ya ajabu safari hii. Acha tu, nimemchiti huyu baba, ila sitaki hii ifike kwa mama. Dada na wewe utulie sasa na ndoa yako jamani. Ka mdogo wangu, nimetulia saizi, yalinifika hapa, alimanusura nipewe talaka. Mngeniona tu nimerudi nyumbani, ungenikuta nyumbani, ndoa tena na mimi ingeisha hapo hapo, ila sasa nimetulia, sitaki michepuko. Sawa, mimi siwezi kwenda kumwambia mama, si unajua mama yetu ana pressure yule. Hakika tena hapaswi kuyajua haya, yaishie huku huku. Naona mnapiga story hapa na mdogo wako. Ndiyo dada, namwelekeza hali halisi ya maisha yalivyo. Karibu. Asanteni. Vipi Mpemba bado hajarudi? Ndiyo, bado hajarudi. Mimi mwenyewe ndo nashangaa jamani, yuko wapi? Asije katuchiti naye huyu. Kwa kweli, akifika usiku hapa tumseme, atazoea tabia mbaya. Kwa kweli lazima tumseme kwa sababu kutoka asubuhi jamani, na leo si siku ya kazi. We subiri, dawa yake inachemka leo, asije akaanza tena tabia mbaya. Atakuwa ndo yeye. Ndiyo, ngoja nikamfungulie. Hapana dada, ngoja nimfungulie mimi. Jamani, haya sawa, mfungulie. Karibu mume, tulikuwa na wasiwasi huko kwamba unaweza ukapata tatizo. Ah, wapi, mlinimisi tu nyie. Haya tuingie ndani, maana nimechoka mie na mizunguko. Pole jamani mume wangu, haya tuingie. Pole mume wangu, naona tu ulivyochoka, utakuwa unatoka mbali eh? Asante sana, hakika nimechoka kweli. Jamani bebi, unakula ndo uoge au unaoga kwanza ndo ule? Mimi naona nianze kuoga. Bebi, kuna kitu ambacho nataka kukwambia. Kitu gani tena mke wangu Mwahija? Nina mimba. Mpendwa mtazamaji, ili uwe wa kwanza kupata video zetu, gusa alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha uweke alama ya kengele.